Ndio.
Napatikana hapa Kalundu kwenye mazingira vita ndio ilitufikisha hapa, tuliingiliwa wakimbilia hapa Kalundu.
Na kwa sasa hali ya maisha iko namna gani hapa ku Centre Agostino ambako mmepokelewa? Mnapata msaada kutoka wapi?
Hatujapata msaada kutoka fasi. Kula ni kudogo kwa watoto, kukoga kubaya, sabuni hakuna.
Na ungekuwa na ombi gani kwa serikali na kwa mtu ambaye ana moyo mwema ambaye angetegemea kuwasaidia?
Tunaomba kwa hao watu watusaidie sana kuona gisi watoto wanazofika na maisha.
Hali ya maisha iko tu ni hivi hivi tu, kuteseka tu na maisha tu. Sadepa gisi mnaweza jua mkimbizi gisi anatesekaka. Ndo tunaishi tu kumateso tu kabisa hapa. Sisi tungihitaji msaada, batusaidie, tusaidie chakula juu sababu hapa kwenye tunaishi kupata chakula ya watoto inaanza kuwa shida sana. Kumbe tulikuwa tunahitaji kabisa bangitusikilele roho ya huruma, batusaidie hata chakula kwa watoto tunateseka. Kwa upekee na watoto sita, manake niko na jamaa ya watu mnane kwa leo hivi. Cha kwanza kenye saa mi naweza hitaji zaidi banisaidie ulaji wa watoto hakuna. Naweza hitaji kia kwanza banisaidie chakula, ndio ilikuwa ya kwanza juu sababu vingine vyote vitafuata nyuma, lakini hivi tunaanza shinda tu hivi na ni vile tu ni mateso tu.
Ni mkaaji wa Katongo, mgrupema ya Kalungwe. Nimepatikana hapa Kalundu kwa ajili ya ukimbizi. Hali ya maisha hapa ni mbaya sana, kwa kulala, kwa kunawa, kwa kula, vile vyote haviendeki. Kwa msaada tungehitaji kwanza kupata hata nusu ya chakula chenye kutusaidia.
Mimi nimepatikana hapa nikiwa mkimbizi kutoka Kigongo. Sie tulikimbia vita Kigongo. Maisha hapa tunahangaika, tunahangaika, hatuna vyakula kwanza, magonjwa banatuzuia, hatufiki kule kumungini, tafute ya lazima kushamba, hatufiki, ndio tunahangaika. Bo, mnaona kisi tuko tunalala humu, sie wote ni humu hivi, ndo mahangaiko tuko nayo. Bo, hapa hatuyapata msaada yenyewe tunaweza sema hapa tuko tuna labda mnyama tusaidia karibu safari ine ni masera kutupatia mikate magharibi. Kwa serikali ya Kongo, ombi la kwanza ni kusema hii vita iishe, hii kupiga piga masasi ndio inatuhangaisha sana. Tulitoka kule ni juu ya masasi, hata hapa Kalundu kwenye tuko kila siku ni masasi. Hii vitu ndio tungelipenda vipunguke, turudie kwetu.